And verse 2. That when you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba hata mkapitia kwenye maji, I will be with you. Even if you pass through the rivers, they will not sweep you. And God has assured us that He is with us. Na kama ako nasi, find rest. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na akasema hata mkipita kwenye hata mkiwa kwenye moto hautawachoma. Shadrach, Meshach na Abednego wakati walirushwa kwenye tanuru ya moto na ikaongezwa ikaongezwa mara saba, wakawarusha ndani. Lakini wakati waliangalia, badala waone watu watatu, neno linasema waliona wanne, na wakasema wanne anakaa ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Because even when you are in the fire, He is with you. Haijalishi, haijalishi. Badala waone watatu, mara monire ana, because the presence was there. Bwana asifiwe sana. There was another being apart from themselves, there was the presence. Na Mungu akakubali macho yao yaone ya kwamba hawakuwa peke yao. Bwana asifiwe sana. There was another being that was with them and they said like the Son of God. Bwana asifiwe sana. Check if the presence is with you. Leo nataka kuambia angalia kama yuko, kama yuko, basi find rest. Bwana asifiwe sana. Because even the river will not sweep you. Even the fire will not burn you. Even the waters. Bwana asifiwe sana. Because he's there with you. Wakati Yesu alikuwa akipaa, kuna jambo ambalo aliacha kama ameambia wanafunzi wake, na akawaambia kwamba sitawaacha kama mayatima. Bwana asifiwe sana. Sitawaacha kama mayatima. Alijua ya kwamba walihitaji nguvu nyingine isipokuwa wao, tondũ mũndũ eika ni mdhaifu sana. Ukiwa peke yako wewe ni mdhaifu sana. Na Yesu alijua ya kwamba akiwaacha peke yao wataangamia. They needed something else. But I want you to look at the life of Peter. Neno linasema ya kwamba aliambia ndani mngoje mpaka wakati Roho wa Mungu alikuja. And when the presence of the Holy Spirit came, Peter stood. The Bible says in the book of Acts, na akaanza kuwafunza. Tondũ he hinya ũrĩa wokire kuoya ũrĩa ũgĩthira. Bwana asifiwe sana. 3,000 men. I wonder how he was preaching. Without a microphone. Without the systems. Bwana asifiwe sana. But 3,000 men gave their lives to God. 3,000 men gave their lives to Jesus. Sometimes all you need is the presence. Tell me, how can an ordinary man, his handkerchief was healing the sick. Neema ya kituo. Bwana asifiwe sana. Gashiko, the shadow was healing the sick. Ati akipita wanapaa, hata haguzi mtu. Anapita tu, wanaamka wanaenda. The presence. That is what the presence of God can do in the life of an ordinary man. You cannot remain the same again. You cannot remain the same again. Bwana asifiwe sana. You cannot remain the same again. Because when the Holy Spirit came, Bwana atukuzwe.